Alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu birahma, nyinyi kule duniani mlipokuwa na kiburi chenu, si mliapa kuhusu watu walioshika dini, mkasema watu wa dini hawana chochote watakachokipata, wanajisumbua tu. Ahaulai, hivi ni watu hawa ambao wanawaelekeza kwenye wale wanaopita njia kwenda peponi. Ahaulai, hivi watu hawa, aksamtum, nyinyi muliapa kule duniani, la yanaluhumullahu birahma, mkasema hawa Allah hatawapatia rehema yoyote, wanajisumbua tu. Kama tunakokwenda kuna maisha hayo pia yatakuwa ni maisha yetu, sisi ndo tunastahiki kuishi vizuri. Wanamaanisha kusema ahaulai lmuminuna dhuafa, si mnawaona hawa waumini madhaifu duniani walikuwa watumwa watumwa, watu mafakiri, masikini, hawana maisha. Si mnawaona hawa alladhina, hawa ni watu ambao kuntum fi dunya taskharuna minhum, nyinyi duniani mlikuwa mnawakejeli, mnawadharau. Watahlifuna, na mlikuwa mnakula yamini, munaapa anna Allaha la yudkhiluhumul janna, Allah hawezi kuingiza peponi watu kama hawa. Duniani penyewe tu wanalala njaa, hata akili ya kutafuta chakula hana. Hiyo pepo ya Allah yenye thamani ndio ikaingiwe na watu kama hawa hawa, wanyonge, maskini, watumwa. Kwa hiyo wao wanaona hata wakajitahidi kumwabudu huyo Mungu, juhudi yao ya ibada haiwasaidii chochote. Na hao walioko kwenye muinuko si walikuwa watu wa baina baina, wanayajua mambo ya watu wa upande mmoja na pia wanayajua mambo ya watu wa upande wa pili. Msikitini yupo na kanisani anakwenda, ndio maana mahesabu yakakaa sawa sawa, lakini bado ana tamaa, anawasuta watu waliokuwa na kibri, kuambia watu kama hawa, nyie si mliapa kwamba Allah hawezi kuwarehemu? Walistifhamu istifhamun taqrir wa tawbikh, suala wanalouliza watu wa Aaraaf kuwauliza wakubwa ambao siku hiyo si wakubwa tena, ni suala la kutaka wafahamu kosa lao. Nyinyi mlikosea duniani, mlikuwa na kibri, na kibri ni tabia ya Allah, mlimnyang'anya sifa yake. Na pia wanauliza suala la kuwabeza, wanajua leo wako katika hatari na hawawezi kuchomoka. Washamatatin ni suala la kuwasaliti, kuwachongea. Yubikhunahum bidhalik, watu walioko juu watakuwa wanawabeza watu wanaoenda motoni, hali ya kuwa duniani walikuwa wana nafasi za kutosha za kuwapeleka peponi, wakakataa kuzitumia. Kama mali walikuwa nayo, mali haikuwawezesha kwenda peponi, haikuwapatisha radhi ya Allah. Afya walikuwa nayo kwa sababu hawakuwa wakiumwa ovyo ovyo, lakini hawakuitumia afya yao kumwabudu aliyewaumba na kuwapa hiyo afya. Walikuwa na nafasi ya uongozi, kama wangeamrisha mema wakakataza mabaya, yakasimama yale anayotaka Allah, wangelikaa pepo ya daraja la kwanza Firdausi. Lakini ndo kwanza walikuwa na mwongozo mwingine sio wa Allah. Watakuja kuzodolewa siku hiyo. Nyie hawa waliposhika dini mliwabeza, mkawaambia hawa hawana watakachopata kwa Allah. Sasa watu wa Aaraaf watamalizia maneno yao kwa kusema maneno ya kuwapa moyo wanaoenda peponi, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Ndugu zetu, nyinyi ingieni peponi. Hawa walikuwa wanakataa hamwendi peponi, nendeni peponi. La khawfun alaikum, hapana hofu juu yenu, wala antum tahzanun, wala hamtahuzunika. Yani huko ndo kuna maisha ya furaha ya milele, mmefanikiwa, nendeni kaenjoyini maisha. Yani yaquluna lilmu'minina, Walioko juu wale ambao mashtaka yao hayajamalizwa watakuwa wanawashangilia waumini, wanawaambia waumini udkhulul jannata, ingieni peponi. Raghima unuful kafirin, wachukie, wadhalilike, waumbuke makafiri. Walikuwa wanakukatalieni nyinyi hata mkajitahidi hamwendi peponi, leo ndo mshawaacha hao wanaelekea motoni, nyinyi mnaenda zenu peponi. Kwa hiyo nendeni peponi, ingieni peponi. Wazidi kuchukia, wazidi kukasirika watu ambao duniani waliishi na ukafiri. Aliyowajibishiwa muumini ni wajibu kwa yoyote, hata kama atakuwa ni mheshimiwa. Wewe si Muislamu. Kwa hiyo amri zote walizoamrishwa Waislamu zinakuhusu: kuamrisha mema, kukataza mabaya, kuabudu, kuacha maasi na vitu vinginevyo. Wewe ukajiona kama una dini yako nyingine nzuri zaidi kuliko ya Allah. Kwa hiyo maneno haya yanauma, lakini hayana budi, wataambiwa. Nyinyi waliokuambieni hamwendi peponi, nendeni peponi, na huku wanawaona wakasirike. Qala al-Ulusi, amesema mwanawachuoni Ulusi, hadha min kalami ashabi al-a'raf. Maneno ya kumalizia aya ni maneno yanayotokana na wale watu wa Araf kule juu, yani wanawafagilia kweli kweli watu wa peponi, tamaa ya kwamba na wao waunganishwe nao, Allah awasamehe makosa yao waende peponi. Yaquluna li ahli aljannati, watu wa mnyanyukoni kule watakuwa wanawaambia watu wanaoenda peponi, almusharu ilaihim, ambao wameashiriwa, watawaambia dumu fil jannati ghairi khaifin, ndugu zetu nendeni mkakae milele peponi na mtakaa maisha yote ya milele bila ya woga, hakutotokea jambo lolote la kuwatisha. Wala mahzunin, na maisha yote mtakayoishi peponi hamtopatwa na jambo la kuwapa huzuni. Huko kuna maisha ya fahari mazuri ya milele. Ala akmali suwarin wa atami karama, mnaenda kukaa ala akmali sururin, mnaenda kuishi maisha yenye furaha iliyokamilika. Peponi mnaishi maisha yenye furaha iliyokamilika, maana yake haiingiliwi kati na maudhi ya aina yote, ni furaha kuendelea. Wa atami karama, na maisha ya peponi ni maisha ya karama, yani ni maisha wanaoishi waheshimiwa, watu wenye hadhi ya juu ya maisha ndo wanaishi watu wa peponi. Ashabul Arafi wanawaambia watu wanaoenda peponi baada ya kuwasuta wale watu waliokuwa duniani wana nafasi ya kutosha ya kufanya kheri ili waende peponi, lakini wakakataa kuitumia. Wanada ashabu nari, aya inayofuata Allah anasema wataita watu wa motoni, ashab aljannati, kuwaita watu wa peponi. Aya 44 ile, watu wa peponi ndo waliwaita watu wa motoni wakaongea nao. Hii hapa watu wa motoni sasa ndo watawaita watu wa peponi waongee nao. Sasa hawa watu wa motoni sio kwamba anajiitia tu ovyo ovyo hivyo. Mtu motoni anamwita mtu wake aliyoko peponi anayemjua, kama ambavyo mtu wa peponi anamuita jamaa yake aliyeko motoni anayemjua, na ndo ana access ya kumuuliza na wanafahamiana historia yao. Inawezekana mtu wa peponi akawa na hamu ya kumuona ndugu yake, hamuoni peponi, hayupo. Ataambiwa kama unataka kumuona tutakuonyesha yule pale. Kwa hiyo kama ana maswali yake atamuuliza maswali yote, na wataitumia fursa hiyo hiyo watu wa motoni nao wakiwaona ndugu zao walioko peponi watawaambia wanaotaka kuwaambia. Sasa kama baba alikuwa ni mtu mwema, mwanawe kayakoroga, kafa kafiri, Akishaingizwa motoni, mtoto yule akimwona baba yake atapapatika kumwomba. Kama mume alikuwa ni mtu wa kheri, mkewe akawa hakufata utaratibu akaenda motoni, akimuona atataka kumwomba. Ndugu kamuona kaka yake, akishamuona atataka kutumia fursa hiyo kumwomba. Itakuwa ndo kama hivyo, ni katika jumla ya adhabu ndogo ndogo za akhira. Wanada ashabu nari ashab aljanna, watu wa motoni watawaita watu wa peponi ili wawaombe. Wanawaomba nini? An afidu alaina min almai au mimma razaqakumullah, ndugu zetu tugaieni kidogo maji, huku sisi tuliko tuna shida ya maji, hatuna maji ya kunywa. Wenzetu mnakunywa maji mazuri. Afidhu, tunyunyizieni, tumwagieni, turushieni maji ya kunywa tunataka. Au mimma razaqakumullah, au hivyo vyakula ambavyo Allah amewaruzuku. Wenzetu mnakula, si hatuna chakula huku ujue. Anaomba chakula na maji. Anaomba maji kwa sababu kule ana kiu, na anaomba chakula kwa sababu kule laisa lahum taamun illa min dharia. Na wengine wanaambiwa laisa lahum taamun wala taamun illa min ghislin. Kwa hiyo ana chakula cha aina moja tu, tena kibaya. Sasa akipata fursa kuwaona watu peponi wanaishije, ataomba mtu. Yani maana yake yukhbiru taala, anatuhabarisha Allah mtukufu anil muhawarati baina ahli nari wa ahli aljanna. Hiwar, mazungumzo, conversation itakayofanyika baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Allah anatupa ile picha, mambo yatakuwa hivi. Ni far distance, masafa marefu, lakini kutakuwa na mawasiliano mazuri tu, tena ya kuonana na kusikiana, mnaongea na huku mnaonana. Zama hizo Qur'ani inashuka, watu jambo hili walikuwa wanaliona uongo, lakini nyie watu wa siku hizi hakuna atakayebisha hili swala kuwa linawezekana, au kuna mtu hakubali. Sasa hivi kuongea na mtu aliyoko mbali na unamuona, mkacheka, pakulia, mkalizana. Kwa hiyo Allah anatuambia hili jambo litakuwa lipo, wataonana watu wa motoni na wa peponi, na wataongea, wataombana. Kutakuwa na hiwar, mazungumzo baina ya watu wa motoni na watu wa peponi. Baada an istaqarra bikullin min alfariqaini alqarar, baada ya kila moja kati ya makundi haya mawili kufika mahala pake, wa peponi keshafika peponi na wa motoni keshafika motoni. Watmaannat bihi dar, kafika mahala pake na anaambiwa hapa ndo makazi yako ya kudumu, tulia hapo. Kwa hiyo kila mmoja yuko kwake, wanaongea. Wa anistighathatihim bihim inda nuzuli adhimi albala, watu wa motoni wakipata fursa ya kuwaona ndugu zao walioko peponi, watawaomba msaada angalau wa maji. Wataomba maji wapoze kiu zao, maji mazuri baridi matamu na salama. Inda nuzuli adhimi albalai min shiddati alatshi waljui, balaa ya motoni ikatakapokuwa kubwa kwao imewazidi kwa ukali wa kiu na njaa, na kule wenzao wanawaona wako kwenye neema, wana vyakula vya kutosha havishi, na wana vinywaji vya kutosha vya aina mbalimbali, watatamani na wataomba. Walmaana, na maana ya aya hii, yunadunahum yawma alqiyamati, Watu wa motoni watawaita ndugu zao walioko peponi siku ya Kiyama, aghithuna bishaiin, wawaambie tusaidieni chochote, minal mai, katika maji ya kunywa, tusaidieni kiasi chochote cha maji ya kunywa. Linuskina bihi hararata nari, ili tupoze kidogo joto la moto, wal atashi, na kiu kubwa iliyotushika. Tukinywa maji hayo kidogo tutajisikia nafuu, tugaieni maji. Au mimma razakakumullahu, au tugaieni katika riziki alizowaruzuku Allah, min ghairihi, katika riziki nyingine zisizokuwa maji. Muna vinywaji vingi huko, hata kama hamkutupa maji, tupeni vinywaji vingine. Yaani wewe ukapewe salsabili, zanjabili, au ukapewe asali au juisi, haikuhusu. Tugaieni maji au chochote katika alivyowaruzuku Allah, min al-ashriba, katika vinywaji vya huko. Faqad qatalna al-atash, kwa hakika kiu imeshatuua, kiu inatuua. Lakini hakuna kufa motoni, adhabu ndiyo zipo. Na Allah amesema wasifu wa mtu aliyoko motoni, wayatihi almautu min kulli makanin wama huwa bimayitin wa min waraihi adhabun ghaliz. Ukimuona mtu wa motoni utamuona na ishara zote za mtu anayetaka kukata roho. Yatihi almautu min kulli makani, ishara zote, alama zote za mtu anayetaka kufa ndo anaishi nazo mtu motoni. Utasema huyu sasa hivi halafu atatutoka, lakini hafi. Wa min waraihi adhabun ghaliz, kitakachomkabili kule ni adhabu ngumu tu ya milele. Sasa wataomba msaada wa maji au chenginecho chochote katika riziki alizowaruzuku Allah watu wa peponi, ili wapunguze makali ya adhabu walionayo ya njaa, joto na kiu. Sikiliza jawabu watakayojibu watu wa peponi. Qalu, watu wa peponi walioombwa watasema, inna Allaha haramahuma ala alkafirin, hivi mnavyoviomba haiwezekani. Allah ameharamisha vitu vya huku kwa makafiri. Mtu kaingia peponi kwa sababu duniani kajitahidi kuogopa haramu, kajitahidi kuacha kutii amri, kajitahidi kumwogopa Mola wake huku duniani mpaka akafuzu kwenda peponi. Wewe unamtegemea aje avunje tena akhalifu amri kule akhera, afanye kosa kule tena hakuna makosa. Kwa hiyo utaomba na unamuomba mtu wako wa karibu ambaye kwa duniani hawezi akakuacha mkono, lakini kwa kule hatakuwa na jawabu nyingine ya kukujibu isipokuwa hii, inna Allaha haramahuma, Allah ameviharamisha hivyo vitu viwili mnavyoviomba. Vitu vya huku vimeharamishwa ala alkafirin, kwa makafiri. Hawaruhusiwi makafiri kutumia vitu vya huku. Kwa hiyo hata mkiomba miaka 70 maombi hayo hayawezi kutekelezwa na sisi. Yani munia alkafirina sharabu aljannati wa taamuha, wamekatazwa makafiri vinywaji vya peponi na vyakula vyake. Vyakula vya huku ni vya watu wa huku tu, na vinywaji vya huku ni vya watu wa huku tu. Hatuna uwezo wa kukupeni. Qala Ibn Abbas, habrul umma Abdullah ibn Abbas amesema, yunadi rajulu akhahu, watakapoonanishwa mtu atamwita ndugu yake. Inawezekana baba mmoja mama mmoja, na waliishi duniani kwa shida na raha na kusaidiana mpaka kila mmoja umri wake ukesha akahitimisha maisha. Lakini mmoja akajitahidi kufanya vizuri, mmoja kazembea, kaloea dunia mpaka kaondoka na dunia yake.
Na hapa si kama halinganiwi, aambia bwana wewe ndo Mungu kesha kujalia, mimi sijaitwa bado, iko siku na mimi nikaja nikaingia mambo hayo, nitakushinda wewe ulioanza siku nyingi. Na haifiki hiyo siku mpaka anakufa na mambo yake. Siku hiyo atakuja kuomba msaada. Mtu aliyeko motoni atamuomba kule peponi ndugu yake, yaani ni mtu ambaye kwake yeye ni muhimu, ana hakika hawezi kumkatalia. Wa abahu, na atamuomba baba yake mzazi. Kama baba ni mtu wa kheri kaenda peponi, mtoto kayaharibu, baba jitihada imekwisha, mtoto hakusikia mpaka akafa vibaya. Siku hiyo akimuona atamuomba msaada, lakini haitowezekana kusaidiwa. Fayaqulu, mtu wa motoni atasema kumwambia mtu wake aliyeko peponi, kad ihtaraktu, mwenzio nishaungua sana, niko motoni huku. Faafidh alayya min alma, hebu nirushie kidogo maji, nisaidie maji. Anayeletaje? Hata anza anza vipi? Maana hata jela, si mnaona ukaguzi wa jela ulivyo, uruhusiwi kumpa pesa mahabusu. Pesa nipe mimi, na yuko hapa, akihitaji kutumia atakuja kulala bwana. Ukae na pesa, utakiwa uvute sigara, bange hairuhusiwi. Chakula chenyewe anayekileta ambiwa onja, alimradi mashaka, uangalizi mkubwa. Sasa binadamu wanajitahidi kwa kiasi chao hivyo. Je, huko kwa hala ambako hakufanywi makosa wala hakuna watu wanaopendeleana kwamba huyu ninampendelea nitamsaidia, umeharibu ndo umeharibu mwenyewe tu. Kwa hiyo mtu atamuomba mtu wake wa karibu baada ya kuonanishwa, na atamtaka msaada wa jambo muhimu sana kwa shida alionayo. Fayuqalu lahum, lakini waombaji hawa wa motoni wataambiwa ajibuhum, wale watu wa peponi wanaoombwa. Maana kwanza kama watanyamaza kimya hivi hawana jawabu, lakini fayuqalu lahum, wataambiwa wale watu wa peponi, ajibuhum, wajibuni au ndugu zenu wanaokuombeni. Fayaquluna, watu wa peponi watasema, inna Allaha harramahuma ala alkafirin, vitu mnavyoviomba